Nikiwa mtaani nilipewa majina mengi sana. Wengi walipenda kuniita mtoto wa mtaani. Hii ni kutokana na kuniona muda mwingi nipo mtaani nikizurula kukusanya uchafu kwenye nyumba mbalimbali. Lakini kuna wengine wao walipenda kuniita Changuvu. Hii nayo ilitokana na uwezo mkubwa niliokuwa nikionyesha mbele za watu pindi nipatapo kazi ngumu. Nilitambulika hivyo katika mitaa mingi sana, lakini hakuna aliyekuwa anajua ukweli halisi kuhusu maisha yangu. Na mimi sikuhitaji kabisa kuweka wazi historia inayohusu maisha yangu. Ukweli ni kwamba nilifanya kazi kwa bidii sana, lengo langu likiwa ni kupata fedha ili niweze kumpatia mama kwa ajili ya kuendelea kuishi pale nyumbani. Kweli pale palikuwa ni nyumbani kwetu na wale walikuwa ni wazazi wangu naoishi nao. Lakini nililazimika kulipa kodi pale nyumbani ili niweze kuendelea kuishi pale nyumbani. Karibu sana kwenye channel ya Ulimwengu wa Simulizi. Tuendelee na hii simulizi yetu inaitwa Jicho la Tatu. Imetungwa na Athumani Ruvuli na hapa inasimuliwa kwako na mimi Pascal Gwami kutokea hapa kwenye channel ya Ulimwengu wa Simulizi. Namba yangu ya simu ni 0689 772 662. Hii ni sehemu ya kwanza, tunaendelea nayo. Maisha yangu yalikuwa hivyo na niliendelea kuishi hivyo kila siku. Nilijitahidi sana kuilinda furaha niliyokuwa naipata kutoka kwa watu wa rika mbalimbali. Hakika mtaani nilipata marafiki wengi sana. Hii ni kutokana na ucheshi wangu pamoja na heshima niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Watu wengi walipenda kukaa karibu nami kwa sababu vituko vyangu vilifuta mawazo ya watu wengi sana. Kwani wengi walifurahi na kucheka mpaka wakashindwa kabisa kutembea. Wengi wao walibaki wanashikilia mbavu zao wakidai zinawauma kwa kucheka sana. Lakini pindi niliporudi nyumbani, nilijikuta napoteza furaha yote na kuikaribisha huzuni yenye majonzi ndani yake. Kwani nilipofika nyumbani nilikuwa mtumwa kwa ndugu zangu. Na mbali na kuwa mtumwa, baba na mama yangu hawakupenda kabisa kuniona mazingira ya nyumbani. Sikuweza kujua ni kwa nini familia yangu hainipendi, japokuwa mimi nilionyesha upendo wa hali ya juu sana kwao, pamoja na kukabidhi fedha zote ambazo nilikuwa napata mtaani, lakini bado thamani yangu haikuonekana mbele yao. Sikujali sana hilo, nilivumilia kuishi hivyo nikiwa naamini kwamba siku zote mzazi huwa hakosei. Lakini kilichoniumiza zaidi ni kitendo cha kulipia chakula na makazi kama mtu wa nje ya familia hii. Hali hiyo iliniumiza sana kiasi kwamba nikashindwa kuvumilia. Ikabidi siku moja nimfuate mama na kisha nikaomba kuzungumza naye. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya hivyo. Na kitu cha ajabu ni kwamba mama alikubali kuzungumza na mimi. Hii ilikuwa ni ajabu kwangu kwa sababu tangu nilipoanza kujitambua sikuwahi kabisa kupewa nafasi kama hiyo na mama. Sijawahi kupata hata sekunde mbili angalau za kukaa chini na kuzungumza na mama yangu. Kweli nilifarijika kidogo moyoni mwangu kwa kitendo cha mama kukubali kuzungumza nami. Kisha nikapiga magoti mbele yake kwa heshima ya hali ya juu sana. Halafu nikamwambia mama, "Mama, naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukwaza au nitakuwa nimekosea kwa swali ambalo nitakuuliza." Mama alinitazama kwa muda mrefu, halafu akanijibu, "Sikiliza, zungumza haraka shida yako, nina mambo mengi ya kufanya." Mama alinijibu kwa hasira sana. Sikujua ni kwa nini. Sikuwa nimemkosea chochote kwa wakati ule, maana hata nilichotaka kusema ilikuwa bado sijafungua mdomo wangu kusema. Ndio kwanza tu nilikuwa nimeomba msamaha kabla sijasema. Lakini mama alionekana kuwa na ghadhabu sana. Nayo haikunitisha wala sikujali, kwa sababu huyu ni mama yangu. Niliendelea kusema, "Hivi mama, mimi nimekukosea nini? Umetuzaa watoto sita. Wenzangu wote wanaishi kwa furaha na pia mmewapeleka shule. Lakini cha kushangaza mama, mimi mmenitenga kabisa. Shule sijaenda hadi umri huu. Mmenigeuza mtumwa ndani ya nyumba hii.
Na kinachoniumiza zaidi mama, ni hili swala la kufua nguo za wadogo zangu. Mama, nafua nguo mpaka za wadogo zangu wa kike. Mimi nafua nguo zao za ndani. Kweli mama? Naumia sana kwa swala hili. Nimewakosea nini mimi? Halafu humu ndani mama yangu, siwezi kula wala siwezi kulala pasipo kutoa pesa. Na pesa hizi ndizo hizo nazopita mtaani nikiombaomba. Lakini mama, mimi sio ombaomba, kwa sababu nyinyi wazazi wangu wala sio masikini kabisa. Baba ni mwanajeshi na wewe mama yangu ni hakimu. Mna kipato kizuri tu, Mwenyezi Mungu amewajalia. Najiuliza, kwa nini mimi niishi kama ombaomba mama? Kuna tatizo gani hapa? Tafadhali mama yangu, hebu niambie kama kuna kosa lolote. Nijue, niambie mama yangu. Mama baada ya kumwambia hivyo, alicheka sana. Nilibaki nikiwa na staajabu sana. Mshangao mkali ulinipata, kwa sababu niliamini nimezungumza maneno mazuri, nimezungumza maneno ambayo mama atayachukulia kama mwanaye anateseka, yatamgusa kwenye moyo wake. Lakini kitendo cha mama kunicheka kiliniumiza sana. Sikufikiria kabisa kama mama anaweza kufurahia mimi kuishi maisha ya kuombaomba mtaani. Sasa baada ya mama kumaliza kucheka, halafu akaniambia, nisikilize Nurdini, kwa kuwa sasa umeshakuwa mkubwa, leo nahitaji nikueleze ukweli. Kwanza tambua mimi sio mama yako. Hilo ulipokee na ulielewe. Mungu wangu. Hapo nilihisi kama dunia inazunguka. Nilianza kuangalia juu na chini. Nikajiuliza niko wapi hapa? Mama anatamka maneno gani? Nilishtuka sana. Hii ni kwa ajili ya kusikia maneno yale aliyotamka mama. Mama ananikana eti kwamba mimi sio mtoto wake. Nafsi iliniuma kupita kiasi. Nikajikuta nadondosha chozi mbele ya mama. Lakini mama hakuona thamani ya chozi langu. Yeye aliendelea kusema huku akiwa na furaha tele moyoni mwake, na hii ilijionyesha kabisa kwenye sura yake. Mama aliendelea kuongea kwa furaha sana. Sasa Nurdini, unalia nini? Yaani kukueleza ukweli ndio unalia? Huo ndio ukweli Nurdini. Mimi sio mama yako, nimekulea tu. Mama yako alikuwa ni mfanyakazi wangu wa ndani. Ujinga aliyofanya mama yako ni kuzaa na mume wangu. Nurdini, mama yako alinisaliti kwa kufanya mapenzi na mume wangu, hatimaye akakuzaa wewe. Kwa kitendo hicho niliamua kumfungia ndani. Nilimfungia kwenye chumba kile pale. Basi mama wakati anasema hivyo, niligeuka kuangalia kule ambako alinyoosha mkono wake akisema kwamba amemfungia mama yangu kwenye chumba kile. Nilitupa macho yangu upande ule ambao alikuwa anaonyesha, nikiwa bado sielewi kabisa kitu ambacho mama ananiambia. Nikiwa pale kwenye taharuki na mshangao, mama akaendelea kuniambia, sasa umekiona chumba kile Nurdini? Basi ndani ya chumba kile ndipo yupo mama yako mzazi. Na unajua kwa nini unanipa fedha kila siku? Haufahamu eh? Haya, na hapa nisikilize vizuri unielewe. Unakusanya fedha mtaani na kisha unaleta kwangu, kwa sababu fedha hizo zinasababisha mama yako aendelee kuishi. Kwa hiyo basi, ingelikuwa ni vizuri sana kama ungejipongeza kwa kuokoa maisha ya mama yako kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Kwa maana kama si wewe kuleta hizo pesa, mama yako angelisha kufa kwa njaa kali muda mrefu. Nisingempa chakula kabisa. Sasa nahisi mpaka hapa utakuwa umefahamu ulichotaka kujua. Nisikilize Nurdini. Kuanzia kesho unatakiwa ulete fedha mara mbili zaidi. Hii ni kwa ajili yako na kwa ajili ya mama yako. Umenielewa wewe mjusi? Pumbavu wewe. Hii, mama. Mama, kelele, kimya. Nani mama yako? Ina maana hujanielewa? Ha. Mwenyezi Mungu. Ni nini hiki kinaendelea hapa? Nilihisi kuchanganyikiwa. Hii ni baada ya kusikia maneno hayo niliyosikia kutoka kwa mama. Kichwa kiliniuma sana.
Na hapo hapo nikajikuta nimeshikwa na hasira sana. Nilinyanyuka kwa hasira huku nikiwa na jazba sana. Nilimsogelea mama yangu na kumuuliza kwa sauti ya juu sana, "Mama, hivi mama yangu anakosa gani? Anakosa gani mama yangu? Umempatia adhabu kali kiasi hiki, kwa nini? Yaani umemfungia ndani zaidi ya miaka 20 kwa kosa tu la kupata ujauzito na mume wako. Sasa kosa ni la nani? Ni la mama yangu au ni la mume wako? Kwa nini hujanipatia mimi adhabu hiyo basi? Kwa sababu ujauzito nimezaliwa mimi. Nipe mimi basi, nifungie ndani. Nakuuliza mama, kwa nini?" Baada ya kuzungumza kwa hasira sana, mama alisimama na kuchukua kiti ambacho alikuwa amekalia. Alinipiga nacho kichwani. Nilipata maumivu makali sana. Ghafla nilihisi kizunguzungu, nikaishiwa nguvu na kudondoka chini. Nilipokuwa pale chini, mama alimuita baba. Baba alitoka ndani na kufika pale, na baada tu ya kufika pale hakuwa hata na kuuliza. Aliruka na kunivamia, na kisha baba akaendelea kunipiga bila huruma yoyote. Baada ya baba kunipiga sana, hatimaye alimchukua mama wakaingia naye ndani. Nilipata maumivu makali sana. Damu nyingi zilitoka kichwani. Nilitamani nitoke nje ili niweze kuomba msaada, lakini nilikosa nguvu kabisa za kunyanyuka pale. Niliendelea kukaa pale mpaka ilipofika majira ya usiku sana, pasipo kupata msaada wowote. Yalipofika majira ya saa 9 usiku, nilijitahidi nikasimama, japokuwa nilikuwa na maumivu makali sana. Nilisogea taratibu sana mpaka kwenye chumba ambacho mama aliniambia kwamba ndani yake ndipo kuna mama yangu mzazi. Nilipofika pale nilishika kitasa cha mlango, nikaona kina kufuli. Hivyo nikashindwa nifanye nini ili niweze kufungua ule mlango na kuingia ndani. Nilitamani sana niingie ndani ili niweze kwenda kuchungulia na kuhakikisha humo kwenye hiki chumba kuna mtu kweli. Lakini nikiwa bado niko pale, ghafla mlango mkubwa ulifunguliwa. Basi nikajificha nyuma ya chumba hicho. Baada ya kujificha pale, nilimwona mama akiwa na baba wanatoka nje, na walikuwa wameshika kamba kwenye mkono wao pamoja na kisu. Basi walipofika pale nje, walinitafuta sana, wakichanganya na kuniita, lakini hawakunipata. Nilikuwa nimenyamaza pale nyuma ya kile chumba. Nikiwa pale nikamsikia baba akimwambia mama, "Mke wangu, unajua umekosea sana. Hukutakiwa kumweleza Nurudini ukweli. Nurudini hakuhitaji kujua ukweli kwa sasa kuhusu mama yake. Sasa na hapa hayupo. Itakuwaje? Atatuvuruga huyu mtoto." Ah, ni kweli mme wangu. Sasa tunafanyaje kuhusu Maua? Hiyo ilikuwa ni sauti ya mama akimjibu baba. Baba naye akamjibu mama, "Mke wangu, hakuna kingine zaidi ya kumchinja. Tumchinje na kumzika usiku huu huu. Unajua Maua anafahamu siri kubwa sana kuhusu maisha yetu. Hivyo ni lazima afe, kwa sababu hatufahamu Nurudini ameenda wapi kwa sasa. Huenda ameenda kituo cha polisi. Akija na polisi hapa unafikiri itakuwaje? Ni kweli. Basi fanya hivyo mme wangu, tumchinje haraka Maua. Baada ya maongezi hayo mafupi kati ya baba na mama yangu, mama aliingia ndani na kisha akatoka na ufunguo mkononi mwake. Walifungua ule mlango pale kwenye kile chumba. Baba aliingia ndani, halafu akatoka nje akiwa amemshika mwanamke mmoja aliyeonekana kuchakaa sana. Mama alimpatia baba kamba, walimfunga kamba yule mwanamke. Halafu baba akachukua kisu na kisha akamtemea mate mwanamke huyo, kisha akamwambia, "Ulikuwa mrembo sana Maua, ukiringa na kunitukana. Leo hii uko wapi? Mpumbavu sana Maua. Sasa sali sala zako za mwisho, kwa maana leo hautapona tena." Baada ya baba kuzungumza maneno hayo, alishika kichwa cha mwanamke huyo aliyekuwa anamuita Maua na kisha akataka kumchinja. Lakini wakati baba anataka kufanya tukio hilo, sijui kabisa hata ujasiri ulitoka wapi. Nilijikuta napata nguvu za ajabu sana. Nikatoka sehemu nilipokuwa nimejificha, tena kwa mwendo kasi sana. Hata maumivu niliyokuwa nayo yalipotea kabisa. Nilifanikiwa kufika sehemu ile walipokuwepo.
Nikajikuta nimepata ujasiri wa kumsukuma baba pembeni na kisha nikakamata kisu alichokuwa nacho. Nilipata maumivu makali. Hii ni kwa sababu nilishika sehemu yenye ukali wa kisu kile. Lakini sikujali. Damu zilitoka kwa wingi sana. Hii ni kutokana na makali ya kisu kile. Baada ya tukio hilo nilishangaa kumuona baba anacheka sana. Ni baba yangu huyu. Hali hii kwa kweli ilinishangaza sana. Hawa wazazi wangu wamekuwaje? Kuna kitu gani kinaendelea hapa? Nimeishi nao zaidi ya miaka 20. Nikitambua hawa ni wazazi wangu. Wananifanyia kitu gani? Sikuelewa kabisa. Baada ya baba kumaliza kucheka, akaanza kusema, Maua, hakika damu ni nzito kuliko maji. Leo nimeamini. Unamuona mtoto wako? Amejitoa sadaka kwa ajili ya kusaidia maisha yako. Kweli damu ni nzito kuliko maji. Nisikilize Nurdini. Hata kama umezuia nisimchinje mama yako, lakini bado hujafanikiwa. Leo lazima mama yako apoteze maisha. Huna namna wala huna uwezo wa kunizuia mimi. Tena nilikuwa nakutafuta, ni bora umejileta hapa. Mjinga mkubwa wewe. Nilikuwa siamini maneno ya mama yangu kuanzia mwanzo pale aliponiambia kwamba yeye si mama yangu. Lakini sasa baada ya baba kuthibitisha kwa kauli zake, hii ni kwa sababu ya maneno aliyosema hapa, akimtamkia huyu mwanamke anayemuita Maua. Hapo ndipo niliamini kweli Maua ndiyo mama yangu mzazi. Japo bado nilikuwa sielewi ni kitu gani kimetokea kwa miaka yote hiyo na kujikuta nipo kwenye mikono ya hawa watu wawili, nikiwaona kama wazazi wangu. Moyo wangu uliniuma sana, ulikumbwa na simanzi nzito. Roho iliniuma kupita kiasi. Upepo wenye baridi kali ulizidi kuvuma kwa kasi sana. Wakati huo baba akiendelea kucheka. Kwa kweli nilijikuta nimeendelea kushikwa na hasira na ghadhabu. Nilimnyang'anya baba kile kisu alichokuwa nacho na kisha nilimsukuma mbali sana. Baba alidondoka na kuporomoka pembeni. Na baada ya kumsukuma baba pembeni, nilipiga magoti mbele ya mama yangu mzazi. Kwa mara ya kwanza macho yangu yalitazamana na macho ya mama yangu ambaye alikuwa anamuita Maua. Sura ya mama yangu ilikuwa imejawa na hofu pamoja na simanzi kubwa. Ghafla mama yangu ambaye alikuwa anamuita Maua alishika mkono wangu huku akiwa anatetemeka, macho yake yakiwa yanazunguka huku na huku. Halafu akaanza kulia sana huku akisema, "Askari, naomba nisaidie. Nisaidie askari, wanataka kuniua hawa. Wamemchukua mwanangu, halafu leo wanataka kunidhulumu na mali zangu. Samahani askari, nisaidie, sina pa kwenda. Hii nyumba ni mali yangu. Namtaka mwanangu, askari, nisaidie tafadhali." Kwa kweli maneno ya mama ilionyesha hata akili yake huenda haipo sawa, kwa sababu alidhani anazungumza na askari. Maana yake hakuwa ananitambua kabisa kwamba mimi ni mtoto wake. Na hata pamoja na baba kuzungumza kwamba damu ni nzito kuliko maji pale nilipojaribu kumuokoa alipotaka kumchinja, lakini bado akili za mama zilionekana hazipo sawa, kwa maana hakuweza kumuelewa baba. Aliendelea kung'ang'ania tu na kuniita askari akihitaji nimsaidie. Basi nikiwa pale huku nikitafakari ni kitu gani naweza kufanya, nilimsikia baba akiwaita ndugu zangu ambao wao walikuwa wapo ndani. "Hamza, njooni huku, kimbieni haraka tumshughulikie huyu mjinga." Nilishtuka sana na nilipata wasiwasi mkubwa kwa sababu nilikuwa na nguvu dhaifu. Wameshanipiga sana, nimeumia. Niliamini sitaweza kupambana na familia nzima. Basi ikabidi nimbebe mama yangu na kisha nikaanza kukimbia naye. Nilifanikiwa kutoka nje ya geti na kuanza kutimua mbio pamoja na mama yangu. Lakini nyuma yangu nilifukuzwa na watoto wa baba, huku wakiwa wameshika silaha za aina mbalimbali. Mwingine amekamata panga, kisu, rungu na hata wengine walikuwa wanarusha mawe. Hawa ni ndugu zangu, nimeishi nao, wadogo zangu hawa. Mimi ni mkubwa kwao. Wamezaliwa nikiwa nawaona. Nimewalea toka wakiwa wadogo. Lakini leo wameshika silaha na kunikimbiza huku akiongozwa na baba. Inauma sana. Inauma. Na mbaya zaidi bado sielewi kabisa. Nipo kwenye giza nene. Sielewi kwa nini haya yote yanatokea. Ni kwa nini? Ewe Mungu wangu, naomba nisaidie nisichoke ili niweze kuokoa maisha ya mama yangu pamoja na maisha yangu mwenyewe. Nilikimbia kwa muda mrefu sana. Kwa bahati nzuri, nikiwa naendelea kukimbia, njiani nilikutana na askari wanaotembea usiku ambao ni askari wa doria. Niliwaomba msaada na kuambia kwamba ninafukuzwa na watu wabaya. Basi askari wale walianza kuwafuata wale watoto wa baba na kuanza kuwakimbiza. Na hapo nikatumia nafasi hiyo kuendelea kutokomea zaidi. Nilikimbia nikiwa na mama yangu. Muda wote huo mama aliendelea kulalamika tu akiomba msaada kwa askari. Nilikimbia zaidi na zaidi, nikajikuta nimechoka sana. Hatimaye nikasimama na kisha nikatazama kushoto na kulia. Upande wangu wa kushoto niliona kichaka. Basi niliona ni bora nifuate kile kichaka pale. Huenda kichaka kile kingeweza kunisaidia kwa chochote. Nilizama ndani ya kile kichaka. Nilipofika pale ikabidi nimlaze mama yangu chini. Halafu nikavua shati langu na kisha nikamfunika. Baada tu ya kumlaza mama yangu pale, nilijaribu kumtuliza na kumbembeleza kama mtoto. Hatimaye mama yangu alilala usingizi, kwa sababu alikuwa anapiga kelele muda wote akiniomba nimsaidie, huku akiwa anaomba msaada kwa askari. Nilitumia muda huo kuitazama sura ya mama yangu vizuri. Hii ni baada ya kulala usingizi. Nilipoitazama sura ya mama yangu, kwa kweli nilifarijika sana moyoni mwangu. Lakini muda huo huo nikiwa pale, nilisikia sauti ya msichana mmoja ikiomba msaada kwa mbali. Nilishtuka sana. Nikasimama na kisha nikajiandaa kupambana na chochote ambacho kitatokea mbele yangu. Nilipotazama kwa mbali, niliona mtu anakuja mbele yangu. Alikuwa anakuja upande ambao nilikuwepo. Basi ilibidi nijifiche ili niweze kutazama vizuri ni nani anayekuja. Mtu huyo alisogea karibu zaidi na pale nilipo, na ndipo nilipogundua kwamba mtu huyo alikuwa ni msichana. Hii ni kutokana na mbaramwezi iliyokuwa inawaka sana. Basi msichana huyo aliendelea kusogea karibu zaidi ya pale nilipokuwa mimi. Nilishangaa sana kumuona msichana yule ametapakaa damu mwili mzima, hususan sehemu ya miguu yake. Msichana huyo alikuwa amembeba mtoto katika mikono yake. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba huyo msichana alimtupa mtoto wake chini na kisha yeye akaanza kukimbia. Hapo nilitoka kichakani na kuanza kumkimbiza yule msichana. Lakini baada ya kupiga hatua chache, nyuma yangu nilisikia sauti ya mtoto yule aliyetupwa pale chini. Sauti ilikuwa ikilia kwa uchungu sana. Na ndani ya sauti ya mtoto yule nilikuwa nikisikia miungurumo ya wanyama wakali. Nilisimama, mapigo ya moyo wangu yakiwa yanakwenda kwa kasi sana. Nywele zilinisisimka. Nikageuka na kutazama upande aliokuwepo yule mtoto. Sikuamini macho yangu. Yule mtoto alikuwa amezungukwa na mbwa mwitu wengi sana. Ilikuwa ni ajabu sana kuwaona mbwa mwitu kwenye eneo la mjini, kwa sababu kichaka kile kilikuwa kiko karibu kabisa na maeneo ya pale pale mjini. Lakini ghafla mbwa mwitu mmoja alimbeba mtoto yule na kukimbia naye. Lakini sikuweza kabisa kumudu kasi ya mbwa hao, kwa sababu mwendo wake ulikuwa ni wa kasi sana. Baada ya kukimbia muda mrefu, hatimaye niliishiwa pumzi yangu. Miguu yangu ikachoka sana. Ikabidi nisimame tu. Nikabaki na muangalia mtoto kwa mbali akiwa kwenye mdomo wa mbwa mwitu, huku akizidi kutokomea naye. Roho iliniuma sana, hasa kwa kushindwa kusaidia maisha ya mtoto yule. Nilijikuta nimekaa pale chini huku nikiwa naisikia sauti ya mtoto huyo ikipotelea kwa mbali. Sauti ya mtoto yule ilifutika kabisa kwenye masikio yangu. Nilipatwa na huzuni mkubwa sana, kwani nilitambua kabisa huo ndio utakuwa mwisho wa mtoto yule. Japo sikufahamu historia ya mtoto huyo. Sikujua ni kwa nini dada yule ameamua kumtupa mtoto yule pale. Lakini bado huruma ilinijia kwa sababu ni mtoto. Nilitamani sana kusaidia maisha yake. Na sasa baada ya kukaa pale chini kwa muda mrefu, Nilikumbuka kwamba nimemwacha mama sehemu ambayo sio salama. Ikabidi nirudi tena kule mbio sana. Nikakimbia mpaka pale sehemu ambayo nilimwacha mama yangu. Lakini cha ajabu ni kwamba wakati nimesimama, nikasikia sauti ya mtoto yule mara nyingine tena ikilia. Sauti ilisikika kwa kasi sana na ilikuwa inakuja upande huu ambao nilipo mimi. Ghafla kwa mbali sana niliwaona wale mbwa mwitu wakiwa wengi sana, wanarudi tena upande huu ambao waliniacha. Katika kundi la wale mbwa mwitu nilimuona yule mbwa ambaye alikuwa na mtoto mdomoni. Alikuwa bado anaye yule mtoto. Hapo maswali mengi kichwani mwangu yakaja. Hii inawezekana vipi? Mbwa mwitu aende na mtoto mpaka mbali huko na kisha arudi naye akiwa hajamtafuna? Lakini nikasema basi, potelea mbali, hapa nipo sehemu ambayo sio salama. Hakuna muda wa kujiuliza maswali mengi. Nilijipanga bila uoga, niliuvaa ujasiri na kisha nikamvamia yule mbwa mwitu ambaye alikuwa amekamata mtoto. Kwa bahati nzuri sana, mbwa yule alimtupa mtoto chini na kisha wale mbwa wote walitawanyika na kukimbia ovyo ovyo. Nilifika pale na kumuokota yule mtoto akiwa ametapakaa damu mwili mzima. Wakati huo mtoto alikuwa analia sana. Na baada ya kumpata huyu mtoto, nikasogea sasa kwenda pale ambako nilimwacha mama. Nilimkuta mama yangu bado amelala. Nilijaribu kumtuliza mtoto huyu kwa kumbembeleza, japo ilionyesha kabisa huyu mtoto alikuwa na maumivu makali sana, na pia alionekana ana njaa. Nilimbembeleza sana mpaka ilipofika majira ya asubuhi, lakini bado mtoto huyu aliendelea kulia, wala sikuweza kumudu kumnyamazisha mtoto huyu. Basi sikuwa na namna, pamoja na kwamba aliendelea kulia, ilibidi tu nimbebe hivyo hivyo. Kwa bahati nzuri, mtaa niliyokuwepo ilikuwa ni mitaa ambayo nilikuwa naifahamu sana. Nilimchukua mama nikambeba mgongoni mwangu na kisha nikamfunga vizuri yule mtoto kwa mbele. Wote wakawa wako kwenye mwili wangu. Halafu nikaingia mtaani, nikaanza kuomba msaada wa pesa kutoka kwa watu mbalimbali. Wale ndio wazoea, hata wale ambao siwajui kabisa. Baadhi ya watu walinisaidia, lakini wengine walinicheka na kunitukana, huku wengine wakinishangaa na kuniona kama kituko fulani hivi. Lakini sikujali, mimi niliendelea kuomba msaada. Baada ya pale masaa yalizidi kwenda. Baada ya muda mrefu kupita, nilibahatika kupata pesa kidogo. Basi niliamua kwenda kumnunulia mama yangu chakula, na kiasi kilichobaki cha hela nilikitunza. Halafu nikaenda hospitali. Nilipofika pale, kila mtu alinishangaa sana. Nilimshusha mama yangu kutoka mgongoni. Baada ya kumshusha mama, nikajikuta nimeloa mgongo mzima kwa mikojo. Nilijua labda ni mtoto niliyekuwa nimemshika ndio amenikojolea kwenye mwili wangu. Lakini nilipojikagua vizuri, hapo nilitambua haikuwa mikojo ya mtoto yule, bali mama yangu ndio alikuwa amekojoa mikojo ile wakati nimembeba. Nilishangaa sana. Mama aliendelea kukojoa hata pale nilipomweka chini. Sehemu ambayo nilimweka pale hospitali, mikojo ilisambaa sehemu kubwa sana. Nikiwa pale huku najiuliza, ni kwa nini mama yangu anafanya hivi? Atakuwa na tatizo gani huyu? Ana nini mama? Machozi pamoja na majonzi vikiendelea kuandama moyo wangu, nisijue kabisa ni kitu gani kinamsibu mama yangu. Ghafla alitokea nesi mmoja wa pale pale hospitali. Alipofika pale, aliiona ile hali pale chini ya mikojo mingi sana ambayo ilikuwa imesambaa. Yule nesi alisema kwa sauti ya juu sana, "He he he he, we mama, hivi we mama ni mpumbavu, mjinga kabisa wewe. Unakojoa hapa hivi, ina maana mama chooni haupaoni? Jamani, watu wazima mnakuwaje? Sasa sikiliza, utadeki hapa na kupasafisha. Mjinga kweli wewe mama." Maneno makali ambayo alikuwa anasema huyu nesi yaliumiza nafsi yangu na moyo. Kauli mbovu sana alikuwa anatoa huyu nesi pasipo kufahamu mama yangu ana tatizo gani. Basi nikamsogelea dada yule na kuanza kuongea naye. Dada, samahani, mama yangu sio mjinga wala mpumbavu. Nahisi atakuwa na matatizo ya dunia. Hapo akili zake haziko sawa kabisa, na ndio maana nipo hapa hospitali.
Laiti kama angelikuwa mzima, basi usingeniona hapa na wala singeweza kufanya hivyo akiwa na akili timamu. Dada, hauna haja ya kupiga kelele, mimi nitasafisha hapa, wala usijali. Dada yule aliniangalia kwa kisirani sana na macho makali, halafu akaniambia bila hata kujali. Dada akaniambia, sikiliza wewe ombaomba, hospitali hii haihitaji watu wachafu kama wewe. Hebu angalia ulivyo, nguo zako zinanuka, zimechakaa, zinatoa harufu mbaya kabisa, yaani kama chizi. Mtoto wako huyu, sijui mtoto wako, sijui mdogo wako, katapaka damu mwili mzima, umemtoa wapi? Halafu hebu ona anavyopiga kelele hapa. Yaani sijui jamani, tumevamiwa na nini hapa? Sikiliza, nakupa dakika 10 tu. Naomba mtoe mama yako hapa. Mtoe haraka, halafu uje usafishe hapa. Sijawahi kuona upuzi kama huu kwenye hospitali hii. Jamani, hivi duniani kumbe watu kama hawa wapo? Hey, nilikuwa nasikia tu kwamba kuna watumishi wa umma ambao ni wakatili sana. Leo nimefika hapa na jionea mwenyewe kwa macho yangu. Nateseka, naumia, roho inaniuma sana. Kwa kweli roho iliniuma. Niliwasogelea watu waliokuwa karibu pale, ambao na wao walikuja kutibiwa kama mimi, nikiwa na lengo la kuwaomba msaada wanisaidie angalau kunishikia yule mtoto, kwa sababu nisingeweza kufanya usafi huku nikiwa nimembeba mtoto yule. Lakini cha ajabu ni kwamba hata watu wote waliokuwa pale walinikimbia wakiwa wameziba pua zao. Wengine walisema natoa harufu kali, natoa harufu mbaya, nisiwasogelee. Sikuwa na jinsi nyingine, ilibidi nimweke mtoto yule chini. Halafu nikaanza kumwambia mtoto yule, vumilia mdogo wangu, najua nikikubeba mgongoni mwangu utaumia kwa sababu we bado mdogo sana. Nahitaji nisafishe sehemu ambayo bibi yako amechafua. Sawa, usilie mtoto mzuri, eh? Nyamaza basi. Ilikuwa ni ajabu sana kwa mtoto yule. Niliongea naye tu bila hata kujali atanielewa au hatanielewa, kwa sababu ni mtoto mdogo sana. Anaonekana ni mtoto wa siku 2 au 3 kuanzia azaliwe. Lakini cha ajabu ni kwamba alinyamaza na kuacha kulia kabisa. Basi nilivua suruali yangu nikabaki na bukta peke yake. Nikaitandika vizuri ile suruali pale chini, halafu nikamlaza yule mtoto pale. Nikamchukua mama yangu nikampeleka nje, halafu nikarudi pale ndani nikaanza kusafisha vizuri eneo lile. Nikiwa pale naendelea kufanya usafi, alikuja daktari mmoja. Alipofika pale akamuona mtoto yule nimemlaza pale chini. Daktari yule alimnyanyua mtoto, halafu akaniambia, "We kijana, huyu mtoto ni wa nani?" Nilisogea pale alipokuwa yule daktari na kisha nikamjibu, "Samahani kaka, huyu ni mtoto wangu. Nimemweka hapo chini ili nifanye usafi hapa kwa sababu mama yangu amekojoa eneo hili na kwa bahati mbaya ni mgonjwa wa akili. Hivyo nahitaji nipaweke sawa kwanza hapa." "Oh, pole sana kijana. Na mama wa mtoto huyu yuko wapi? Na kwa nini mtoto huyu hamjamkata kitovu chake mpaka muda huu? Toka azaliwe mmemwacha hivi hivi na kitovu chake. Hivi mnafahamu madhara yake?" Niliona daktari anataka kunipa lawama ambazo hata mwenyewe sizitambui. Ilibidi nimsimulie yote kuhusu mtoto yule. Daktari baada ya kumsimulia yale, alinipongeza sana na kuniahidi kunisaidia matibabu ya mtoto pamoja na mama yangu bila malipo yoyote. Faraja kubwa sana iliingia moyoni mwangu. Nilifurahi sana, nikapiga magoti mbele ya daktari yule, nikaanza kumshukuru sana. Lakini daktari akaanza kuniambia, kijana wangu, hebu nyanyuka, nyanyuka. Usipige magoti. Wewe kwa ushujaa ulioonyesha unastahili kupata pongezi kubwa sana. Halafu wa kupigiwa magoti ni Mungu peke yake. Sisi binadamu hatustahili kabisa kuabudiwa kiasi hiki. Mama yako yuko wapi? Ah, kaka, mama yangu yuko hapo nje tu. Haya, mfuate mama yako, halafu njoo naye chumba namba 21. Utanikuta pale. Sawa? Asante sana kaka. Basi baada ya pale nilinyanyuka mbio mbio na kukimbilia nje pale ambapo nilimweka mama yangu. Nilikwenda mbio sana nikiwa na furaha, huku matumaini yakionekana kurejea moyoni mwangu. Hii ni baada ya kupata msaada huu kutoka kwa daktari, akiniahidi atanisaidia matibabu bure kabisa. Nilifika mpaka sehemu ambayo nilimwacha mama yangu, lakini nilishtuka sana. Hii ni baada ya kufika eneo lile na kuto kumuona mama yangu pale. Nilichanganyikiwa. Nikatazama huku na huko. Kwa mbali sana nilimuona mama yangu akiwa ameshikwa na watu wawili. Watu hao walikuwa wanamvuta mama kuelekea sehemu ambayo sikufahamu kabisa ni wapi. Hali hiyo ilinipa mshtuko mkubwa sana. Nilianza kukimbia kwa kasi sana kuwafuata watu wale. Nilikwenda kwa spidi sana. Nilipofika pale nilishika mkono wa mama yangu na kisha niliwasukuma watu hao pembeni. Wote wawili wakadondoka chini. Na hao watu wakaanza kunishangaa sana. Wakasimama na kisha wakaniambia, "He, wewe kijana, vipi? Umechanganyikiwa? He? Unafanya nini kijana?" Nikawajibu kwa hasira sana wale watu, "Pumbavu, wajinga nyinyi. Nyinyi ndio mmechanganyikiwa. Hivi mnaweza kunieleza mnampeleka wapi mama yangu? Mnampeleka wapi? Wajinga wakubwa nyinyi." "Oh, samahani kijana. Kumbe ni mama yako huyu. Hatukufahamu hilo. Samahani sana kijana kwa kumchukua mama yako bila ridhaa yako. Sisi ni madaktari bingwa wa ugonjwa kama alionao mama yako, na tunatoa huduma bure kabisa. Kazi yetu ni kuja kuwachukua wagonjwa kila siku kama leo. Mara nyingi tunakutana na wagonjwa hawa mtaani wakiwa hawana kabisa waangalizi, ndipo tunawachukua na kuondoka nao. Kwa hiyo tusamee sana, tulipomwona pale tukajua hana mwangalizi yoyote, tukaamua tumchukue ili tukamsaidie." Basi angalau baada ya wale watu kueleza maneno hayo, hasira zangu ziliondoka. Hii ni baada ya kugundua kumbe hawakuwa watu wabaya. Na mimi niliwaomba msamaha kwa kitendo nilichowafanyia, na wao walinisamehe, lakini bado walihitaji kuondoka na mama yangu. Basi mimi nikaanza kuambia, nashukuru sana kwa msaada wenu na nia yenu njema ya kuonyesha kutaka kumsaidia mama yangu, lakini siwezi kuacha muondoke na mama yangu, na wala siwezi mimi kuondoka na nyinyi, kwa sababu tayari kuna mtu anahitaji kumsaidia mama, yupo pale hospitali. Oh, sawa kijana, hamna shida. Basi baada ya maneno hayo, wale watu wawili ambao walijitambulisha kama madaktari wa ugonjwa wa akili walinielewa na kuniachia mama yangu, kisha wao wakaondoka zao. Nilimchukua mama nikaenda naye mpaka kwenye kile chumba cha daktari, chumba namba 21. Nikabisha hodi, halafu nikaingia pale ndani. Nilipofika pale ndani nikamkuta daktari. Alinipokea vizuri kwa furaha sana. Halafu daktari akasema, kijana wangu, hakika Mungu ni mwema sana. Nimefanikiwa kumsaidia mtoto huyu. Oh, sikuweza kuamini kabisa. Sikuamini kama mtoto yule angeweza kuendelea kuishi. Nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nilipiga goti kwa mara nyingine tena mbele ya daktari yule nikamwambia, kaka, daktari, asante sana na kushukuru. Asante kwa kusaidia maisha ya mtoto huyo. Mungu atakulipa kwa wema wako. Nikiwa bado naendelea kuongea, daktari aliniwahi na kuniambia, kijana, hebu nyanyuka. Nimekwambia usipige magoti. Mimi sio Mungu. Wa kumshukuru na kumpigia goti ni Mungu peke yake. Yeye ndiyo muweza wa mambo yote. Kupitia yeye nimekutana na wewe. Pasipo Mwenyezi Mungu hakuna lolote linaloweza kufanikiwa. Piga magoti na dua elekeza kwa Mwenyezi Mungu. Usimpigie magoti binadamu. Sawa? Asante kaka, nimekuelewa. Nilimjibu daktari. Na kisha daktari akaendelea kuniambia, sasa kijana, kesho nitaanza tiba kwa ajili ya mama yako. Nimeshalipa gharama za matibabu kwa ajili ya wote wawili, mama yako pamoja na huyu mtoto. Na pia watakula wanachohitaji hapa. Sawa? Kwa kweli ilikuwa ngumu sana kuamini ninachokisikia kutoka kwa daktari. Hivi kumbe dunia ina watu wa aina hii? Wapo watu wabaya, lakini pia wema kama huyu daktari bado wapo. Kweli wapo hai watu kama hao ulimwengu huu. E Mungu, nakushukuru sana. Sasa nilipiga magoti na kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikiwa siamini kabisa kinachoendelea pale. Nilikuwa gizani, niliyepoteza matumaini hata ya kupata matibabu, lakini daktari huyu ananirudisha kwenye mwanga. Basi hatimaye baada ya pale siku zilizidi kwenda. Nikaendelea kuishi maisha niliyoyazoea. Nilitembea mtaa kwa mtaa nikikusanya uchafu na kufanya kazi ngumu ili nipate fedha. Pesa ambazo nilikuwa nazipata, nilienda sokoni nikanunua turubai, nikanunua misumari pamoja na vyombo vya kupikia chakula. Nilikuwa nafanya hivyo kila siku baada ya kumaliza kazi zangu za mtaani, hasa majira ya jioni. Na baada ya miezi mitatu kupita, nikiwa pale pale hospitali, daktari alinichukua tukatoka naye nje. Siku hiyo daktari hakuwa na furaha kabisa. Tulipofika pale nje, yule daktari akaniambia, "Mdogo wangu, kesho naondoka na kwenda mkoa mbali sana na hapa, na huko niendako nitaishi zaidi ya miaka 6. Sasa sijui itakuwaje kuhusu wewe. Japokuwa mama yako pamoja na mtoto hali zao kwa sasa ni nzuri. Nafikiri baada ya wiki 2 kuanzia sasa wataruhusiwa kutoka hapa hospitali. Sijafahamu bado we unaishi wapi?" Sasa swali hilo aliloniuliza daktari lilinifanya nikashusha pumzi nzito sana, na kisha nikakaa kimya bila kujibu chochote. Daktari alinishika begani, halafu akaniambia, "Mdogo wangu, mbona haunijibu? Natamani nifahamu unaishi wapi, kwa sababu ni muda mrefu sasa tumekuwa pamoja, lakini siku zote tumekuwa tukionana hapa hospitali. Tafadhali, kama hutojali, hebu niambie unakaa maeneo gani?" Nilitamani sana kumwambia ukweli daktari huyu, lakini sikupenda kuendelea kumjazia mzigo mzito wa shida zangu. Ilibidi nimjibu tu nikiwa na tabasamu. Kaka, usijali kuhusu maisha yangu. Na kuombea kwa Mungu ufike salama huko uendako na ufanye kazi vizuri. Nashukuru sana kwa msaada wako mpaka hapa. Kwa kweli Mungu akubariki sana kaka yangu. Mungu akubariki. Basi baada ya kumjibu hivyo, daktari alionekana kuridhika na majibu yangu. Aliingiza mkono mfukoni mwake na kisha alitoa fedha nyingi sana, halafu akanipatia zile fedha. Na kisha baada ya pale daktari aliondoka. Sasa ilipofika majira ya usiku, nilirudi mtaani. Nikachukua maboksi yangu na kisha nikaingia mtaroni, nikatandika pale na kulala kama ilivyo kawaida yangu. Hiyo ilikuwa ni sehemu yangu ya kulala kila siku. Na asubuhi panapokucha na kwenda hospitali kuwatembelea wagonjwa, mama yangu pamoja na mtoto. Oya, wewe, amka basi. Amka bwana. Nilishtushwa sana na sauti hiyo. Nilifumbua macho yangu, nikamwona alikuwa teja mmoja amesimama mbele yangu. Niliogopa sana. Nikajikagua vizuri. Kwa bahati nzuri pesa zangu zote zilikuwepo. Basi baada ya kugundua pesa ziko salama, nilisimama na kisha nikaondoka zangu. Asubuhi hiyo hiyo, nikiwa bado naendelea kurandaranda mtaani, niliamua kuondoka moja kwa moja mpaka sehemu niliyokuwa nahifadhi vitu vyangu, vitu ambavyo nilikuwa nanunua kila siku jioni. Nilipofika pale nilichukua vitu vyangu vyote na kisha nikaondoka navyo na kwenda kutafuta sehemu nzuri sana. Siku hiyo nilizunguka sana sehemu mbalimbali nikitafuta sehemu ambayo itakuwa ni bora kwa ajili ya familia yangu. Hakika nilizunguka sana, lakini sikuweza kabisa kupata sehemu ambayo itakuwa ni salama na sehemu iliyoko tulivu. Bado sikukata tamaa. Niliendelea kuzunguka kutafuta sehemu nzuri. Kwa bahati nzuri nilifanikiwa kufika sehemu moja ambayo sehemu hiyo ilikuwa iko juu ya kilima. Ilionekana ni sehemu iliyotulia sana, na chini ya kilima kile kulikuwa na bahari. Basi baada ya kutazama mazingira yale na kuyaona ni mazuri sana, sikupoteza muda. Nilianza kuchukua vitu vyangu, nikachukua panga nikaanza kukata miti na kisha nikachimba mashimo. Baada ya muda mrefu kupita, nilifanikiwa kutengeneza makazi pale. Japo ilikuwa ni makazi dhaifu sana, ilikuwa ni nyumba duni. Lakini ndio hivyo tena, nitafanya nini? Basi siku ziliendelea kusogea mbele. Baada ya wiki 2 kupita, mama aliweza kuruhusiwa kule hospitali.
Nilikwenda na kumchukua mama yangu pamoja na mtoto. Tukaenda katika makazi niliyokuwa nimeandaa. Tulipofika pale, nikamwambia mama yangu, "Mama, mimi mwanao sina uwezo wa kujenga nyumba nzuri kwa sasa, lakini nimeandaa hiki kidogo kwa ajili ya makazi yetu. Kwa hiyo haya yatakuwa ni makazi yetu kuanzia sasa." Mama yangu alitoa machozi kwa wingi, akanisogelea halafu akanikumbatia na kisha akaniambia, kwa mara ya kwanza sasa naisikia kauli ya mama yangu. Mama akasema, "Mwanangu, tangu nilipokuona baada ya kukuzaa, leo hii ndio nimepata nafasi ya kukuona tena vizuri. Hii ni mara ya pili. Nilikuona siku moja tu baada ya kukuzaa. Sikukuona tena mpaka leo hii. Nisamehe sana mwanangu kwa kutokukulea. Halafu mwanangu, nimemwona huyo mtoto hapo. Upo naye muda mrefu sana. Vipi? Ni mjukuu wangu baba?" Swali hilo lilinifanya nicheke. Halafu nikamwambia mama, "Hapana mama, huyo ni mtoto niliyemwokota na wala sio mtoto wangu. Lakini kwa sasa huyu ni mtoto wangu. Ataenda wapi sasa? Nadhani Mwenyezi Mungu ameamua tu mtoto huyu aje kwenye mikono yangu. Kwa hiyo acha nimuite mwanangu." "Oh, hongera sana mwanangu. Mungu akujalie kwa wema wako. Mwanangu, unatakiwa umpatie mtoto huyu jina. Hawezi kuendelea kuishi bila jina. Haya, niambie, utampa jina gani sasa?" Baada ya mama kuniambia hivyo nilifikiria sana. Halafu nikamwambia, ningependa mtoto huyu aitwe Koku. Mama alifurahi sana na kisha kwa pamoja tukaingia ndani. Kiukweli kwenye makazi yetu duni tuliishi vizuri sana. Tuliishi kwa furaha, japo maisha yetu yalikuwa ni magumu sana. Ukweli nilimpenda sana Koku, na yeye alikuwa ndio furaha yangu ya pekee. Hata mama yangu alimpenda sana Koku. Na sasa siku zilizidi kwenda. Baada ya wiki moja kupita, tukiwa pale kwenye makazi yetu, majira ya usiku nilipomaliza kula chakula cha jioni, nilimlaza Koku ndani. Lakini wakati namlaza Koku, niliona kivuli cha mtu. Kivuli kilikuwa kinapita nyuma yangu. Nilishtuka sana. Nikachukua panga langu na kisha nikatoka nje. Nilipofika pale nikaanza kuangalia huku na huku, nikitafuta ni kitu gani kimepita hapa. Nikamwona msichana mzuri sana amesimama mbele yangu. Ilibidi niingie ndani na kufuata taa ili niweze kumuona vizuri. Basi nikatoka nje nikiwa na ile taa. Lakini nilipofika pale, yule msichana alionekana kuniogopa sana, akaanza kurudi nyuma kwa hofu. Nikajua labda hili panga nililoshika mkononi linamtisha msichana huyu. Nikamuuliza, "Haya we msichana, hebu niambie, wewe ni nani na unataka nini maeneo haya?" Msichana yule hakujibu lolote, alikuwa amebaki ananiangalia tu. Nikamuuliza tena kwa mara nyingine, "Wewe unataka nini? Na ni nani wewe? Umetokea wapi?" Kiukweli nilipata hofu kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni ajabu sana kuona mtu maeneo haya. Makazi yangu yalikuwa yamejitenga sana, yalikuwa yako nje kabisa ya mji, na majira yale yalikuwa ni usiku. Hii ilikuwa si hali ya kawaida kabisa kumwona mtu kama yule, hasa maeneo yale. Anatokea wapi? Anafanya nini? Sikuweza kuelewa. Halafu namuuliza, hajibu. Amekaa kimya ananiangalia tu. E Mungu wangu, ni kitu gani hiki? Huyu mtu ni mwema au amekuja kuniongezea matatizo zaidi? Walimwengu, mnipumzishe basi nirudini mimi. Nimechoka. Naishi kwa furaha na amani na familia yangu ndogo hii. Nimechoka jamani. Huyu msichana hata sielewi. Tuishie hapa kwa sehemu ya kwanza ya simulizi ya Jicho la Tatu. Kisha ni kuombe tuungane pamoja sehemu ya pili ya simulizi hii. Imetungwa na Athumani Ruvuli na hapa inasimuliwa kwako na mimi Pascal Gwami kutokea channel ya Ulimwengu wa Simulizi. Bye bye kwa sasa, usikose kuungana nami sehemu ya pili ya simulizi hii ya Jicho la Tatu. Kwaheri.